Hali gani mpenzi mfuatiliaji wa Mbayu TV? Hizi ni habari ambazo tunakupa kila siku na kila saa, na habari za kimichezo ambazo zimetufikia mezani kwetu kwa hii leo ni pamoja na aliyekuwa mchezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club Babacar Sarr, raia wa Senegal mwenye umri wa miaka takriban 26. Siku ya leo ametangazwa rasmi na uongozi wa klabu hiyo kwamba wameachana na mchezaji huyo, na mchezaji huyo hatakuwa kwenye kikosi cha timu hiyo kwa msimu wa mashindano wa mwaka 2024-2025. Babacar Sarr alisajiliwa na timu hiyo mnamo Januari 6 mwaka 2024 na ameachana na timu hiyo tarehe 10 Julai mwaka 2024. Mchezaji huyo amedumu katika klabu ya Simba Sports Club kwa takriban miezi 6 pekee na walimsajili kwa mkataba wa miaka miwili. Huu ni mwendelezo wa utoaji wa thank you au kuachana na wachezaji wao. Klabu ya soka ya Simba inafanya hivyo ili kufanya maboresho katika kikosi chao msimu wa mashindano wa 2024-2025. Klabu ya soka ya Simba inataraji kuwa na kikosi bora ambacho kitawapatia matokeo na kitarejesha ile imani iliyopotea ya mashabiki kuweza kuona klabu ya soka ya Simba basi inafanya vizuri katika mashindano mbalimbali ikiwemo kuchukua kombe la ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, sababu Simba takriban misimu mitatu mfululizo haijachukua kombe hilo, na kombe hilo limekuwa likichukuliwa kwa misimu mitatu mfululizo na klabu ya soka ya Young Africans Sports Club. Mkataba wa Babacar Sarr na Simba Sports Club ulikuwa ni mkataba wa miaka miwili, lakini club ikiona mchezaji ambaye imemsajili ilikuwa inatarajia kupata huduma yake fulani fulani katika michezo, lakini ikaona mchezaji huyo hakidhi huduma hiyo ambayo ilikuwa ni lengo lao kumsajili, basi club inaweza kavunja mkataba na kumtafuta mchezaji mwingine ambaye anaweza akawa mwarobaini katika kikosi chao. Labda nikupitishe tu katika historia fupi ya mchezaji huyo. Mchezaji huyo ni kiungo mwenye uzoefu wa kucheza soka la Afrika, ambapo ukiachana na klabu ya soka ya Simba ameweza kupita katika vilabu mbalimbali barani Afrika. Amewahi kuchezea katika timu ya Monastir na amewahi kuichezea Olympic Beja ya nchini Tunisia, na amewahi kuchezea timu ya soka ya Teungueth FC na AC Pikine, na amewahi kuchezea timu ya soka ya Mbour PC. Sarr ana uwezo mkubwa wa kucheza kama kiungo mkabaji na wakati mwingine anaweza kucheza kama kiungo mshambuliaji. Kwa hiyo hilo ni moja kati ya sababu ambazo zilifanya klabu ya soka ya Simba iweze kumsajili mchezaji huyo. Tutaendelea kukupa taarifa mbalimbali kuhusiana na mchezaji Babacar Sarr baada ya kuachana na timu ya soka ya Simba Sports Club. Je, timu gani ambayo inahitaji saini yake au inahitaji huduma yake? Tutaendelea kukufahamisha. Pointi ya msingi, usichoke kuendelea kuwa nasi. Subscribe katika YouTube channel yetu ya Mbayu TV, lakini pia pale Instagram waweza kutufollow kwa jina la Mbayu TV. Langu jina ni Mjasta TZ. Bye bye.